Ndugu mwandishi wa habari, yako mambo mengi sana ambayo nafikiri ni tatizo bado kwenye mjengo wa Tunduma. Jambo la kwanza kabisa ambalo ninafikiri halijafanyika ipasavyo na ambalo tayari nilikuwa nimesha lifanyia kazi kwa asilimia zaidi ya 70 ni swala la maji kwenye mji wa Tunduma. Swala la maji safi na salama kwenye mji wa Tunduma. Ninakumbuka kabisa kwamba nikiwa mbunge katika mji wangu wa Tunduma tulihakikisha kwamba tunaweka mtandao wa matenki katika mji wetu wa Tunduma na kuchimba visima. Tuliweka matenki 6. Tenki moja liko katika kata ya Mpande. Mpande tuna matenki mawili, lakini pia kata ya Chipaka tuna tenki moja. Kata ya Tunduma, kata ya Uwanjani pamoja na Mwakakati tuna tenki pale, lakini pia ukienda Sogea Makambini tuna tenki, ukienda Chapwa na Mpemba tuna tenki pale, ukienda na Mole tuna tenki kule. Kwa hiyo haya matenki yote tuyajenga nia na mazumuni ni kuhakikisha kwamba tunapunguza uhaba wa maji kwa asilimia karibuni 75 kwenye mji wa Tunduma. Lakini kilichotokea toka hayo matenki yamejengwa na umeingia wenzetu ni kwamba maji kwenye mji wa Tunduma imekuwa bado ni tatizo. Lakini ukiuliza tatizo ni nini, wanakuambia umeme ni mdogo. Ukweli tu ni kwamba tulikuwa na mpango mkubwa kuhakikisha kwamba tunasogeza umeme mkubwa katika visima vyetu ili wananchi waweze kupata maji, lakini jambo hilo halijatimizwa mpaka leo. Kwa hiyo ni jambo la ajabu sana kuona kwamba swala dogo kama la umeme mpaka sasa hivi kwenye mji wa Tunduma bado ni changamoto, na ndio kinachosababisha wananchi wetu waweze kupata kukosa maji safi na salama. Lakini jambo la pili ni bypass ya barabara kutoka Mpemba kuja eneo la transformer pale Mwakakati. Nakumbuka nikiwa bungeni niliuliza swali, na baada ya kuuliza ile swali kuhusiana na umuhimu wa barabara bypass ya barabara kutoka Mpemba kilomita 12 kuja eneo la Mwakakati pale transformer, Mheshimiwa Waziri alijibu hilo swali na akaomba tuondoke wote baada ya kumaliza bunge. Niliondoka na naibu waziri kutoka bungeni mpaka hapa, Mheshimiwa marehemu Kwandikwa, mpaka hapa Tunduma. Tukafanya kikao kwenye ofisi ya DC, tukakubaliana na wakamwacha consultant kufanya usanifu katika barabara ile, kwamba barabara itajengwa kwa kiwango cha lami kutoka Mpemba mpaka eneo la transformer pale Mwakakati. Cha kushangaza ni kwamba toka mwaka 2019 barabara hiyo mpaka leo haijajengwa, na wananchi wanapata shida sana kutokana na msongamano mkubwa ambao uko kwenye mji wetu wa Tunduma, msongamano wa malori yanayovuka kwenda ng'ambo. Kwa hiyo jambo hili ni jambo ambalo sikulitegemea kabisa kwamba miaka 7 ya sasa hivi au miaka 8 kungekuwa mpaka leo haijajengwa hii barabara ya kutoka Mpemba mpaka kuelekea transformer. Lakini pia kwenye mji wetu wa Tunduma tulikuwa tumetenga bilioni 1 na milioni 200 kwa ajili ya kujenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka pale pale transformer kwenda Mpemba, kwa sababu ilionekana mpango wa serikali kuu labda ungekuwa ni mpango mrefu. Tuliamua kutumia fedha za ndani kupanga bajeti hiyo na kutenga hizo fedha, lakini mpaka leo fedha hizo hazijafanya kazi na hakuna kazi inayoendelea. Na kitu ambacho kinanishangaza sana kwenye barabara hiyo ni kwamba kuna kipande cha barabara ambacho wanakijenga sasa hivi kilomita 1.6 wameanza kujenga toka mwaka 2023 mwezi wa 9 mpaka leo kipande hicho hakijamwagwa lami na vifusi viko barabarani, na ni mateso makubwa sana kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Na kwa sababu barabara hii ni umuhimu wake, tulitegemea kama barabara ingejengwa kwa kiwango cha lami haraka haraka kama ambavyo walisema, ni kwamba tungepunguza msongamano na ajali ambazo zinatokea katika barabara yetu, hasa kipande cha kutoka Kilimanjaro mpaka maeneo ya Sogea kwa Toronto. Yametokea maajali mengi sana hapa katikati. Tulitegemea bajaji na magari ya watu binafsi yangeweza kupita kule ili barabara hii tuachie watu wa malori waendelee kupita katika maeneo hayo, lakini jambo hilo halijafanyika kabisa. Lakini jambo lingine ambalo ni kero kubwa sana kwenye mji wa Tunduma ni kwamba kuna mabasi au costa zinazotoka Mbeya zinaishia Mpemba kwenye stendi kuu. Costa zile tulikubaliana kwamba costa zitafika pale zitashusha abiria, na baada ya kushusha abiria zitakuja kushusha Sogea, wala zitashusha Chapwa, zitashusha Sogea, zitakuja kushusha Kilimanjaro, zitakwenda kushusha Kisimani, zitakwenda kushusha kituo cha afya, zitashusha transformer, na badala yake na mwisho zitakwenda kufika mpaka Chipaka, zitashusha na kugeuza, na zinavyorudi kwenda Mbeya zitashusha katika vituo, zitapakia katika vituo vyote hivi, na mwisho zitakwenda kupakia stendi na kuendelea na safari. Lakini hili jambo halijafanyika.
Na ndugu mwandishi wa habari, jambo hili ni kero kubwa sana kwa wananchi wa mji wa Tunduma. Na sasa hivi ukiangalia ajali nyingi sana, tumepoteza wapendwa wetu wengi sana katika miteremko mikali ambayo iko kwenye mji wetu wa Tunduma kuelekea Chapwa, ambapo bajaji nyingi sana zimegongwa, tumepoteza watu na magari mengine yamegongwa, tumepoteza watu. Sasa nafikiri Chama cha Mapinduzi hakioni umuhimu wa maisha ya watu. Wamefunga masikio yao. Tumesema kwenye mikutano ya hadhara, tumesema katika maeneo mbalimbali kwenye mikusanyiko ya watu kwamba tunahitaji vituo vya mabasi ambavyo vilikuwa vinatumika hapo nyuma viendelee kutumika na stendi yetu kuu ya Mpemba iendelee kupokea magari yanayotoka Mbeya na pia yanayotoka Chipaka kuelekea Mbeya yaendelee kupita pale kushusha na kupakia abiria pale. Lakini jambo hilo halijafanyika na ni kero kubwa sana kwa wananchi wa mji wa Tunduma, kitu ambacho tungekuwepo madarakani tusingekubali mateso haya wanayopata wananchi wa mji wa Tunduma. Wananchi wa mji wa Tunduma sasa hivi wamepandishiwa gharama kubwa sana ya maisha. Mtu anatoka leo Nyerere, anatoka Chipaka, anatakiwa kupanda bajaji mpaka Kilimanjaro shilingi 1500. Akipanda bajaji kutoka Kilimanjaro anatakiwa kupanda bajaji nyingine kutoka Kilimanjaro kwenda Mpemba shilingi 1000, ana karibuni shilingi 2000. Alafu apande gari kutoka Mpemba kwenda Mbeya anatumia karibuni shilingi 7000. Kutoka tena Mbeya kurudi anatumia shilingi 7000. Kwa hiyo badala ya kutumia shilingi 10,000 leo anatumia karibuni shilingi 14,000 kwenda Mbeya na kurudi, kwa sababu tayari wameongezewa gharama na viongozi walioko madarakani. Kwa hiyo hizi ni kero kubwa kwa wananchi, lakini Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba hawakubaliki na wananchi, wanafahamu kabisa kwamba hao kwa ajili ya wananchi, haoni sababu ya kupunguza gharama ya wananchi. Na sisi tunaamini kabisa kwamba kiongozi safi wa wananchi, kiongozi wa raia ni lazima angalie kero ambazo zinawapata wananchi, lakini pia na kupunguza gharama za wananchi katika maeneo wanayoishi. Kwa hiyo ni mambo ambayo tumejaribu kuyaona ni tatizo. Lakini jambo lingine ambalo linasumbua sana kwenye mji wa Tunduma ni barabara za mitaa ambazo tulizibomoa. Tuliomba wananchi wetu wa mji wa Tunduma watuachie nafasi. Ziko barabara nyingi sana ambazo tuliomba nafasi. Mji wa Tunduma ulikuwa na barabara mbili, lakini baadaye tulifanya mikutano kwenye mji wa Tunduma tukaomba wananchi waachie nafasi katika maeneo yao, na kweli wakapunguza nyumba zao, tukawa na barabara nyingi kwenye mji wa Tunduma, lakini hizo barabara mpaka leo imekuwa kero, hazijajengwa na wananchi wanashangaa ni kwa nini barabara ambazo tuliziomba hazijajengwa mpaka leo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tungekuwepo madarakani leo na tukirudi madarakani tutatekeleza kwa nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba kile ambacho tulikiomba kwa wananchi kinakwenda kufanyika kwenye mji wa Tunduma. Kwa hiyo ni mambo ambayo yamefanyika ambayo haijafanyika kwenye mji wa Tunduma, na lazima tukubaliane kwamba wako nyuma sana. Na ukumbuke ndugu mwandishi wa habari, haya yote tulikuwa tunafanya kwenye mji wa Tunduma, shughuli zote ambazo tulikuwa tunajenga kwenye mji wa Tunduma, ukiangalia barabara za lami hapa mjini tumejenga sio wenyewe kipindi chetu. Barabara kutoka Maporomoko kwenda kituo cha afya tumejenga wenyewe. Barabara kutoka Kilimanjaro kupita katikati hapa Afrikana kwenda mpaka CCM pale tumejenga wenyewe, na maeneo ya misikitini pale. Tulikuwa tunatumia fedha za ndani ambazo tulikuwa tunakusanya karibuni bilioni 5 na milioni 800. Leo wanajidai kwamba wanakusanya fedha nyingi karibuni bilioni 16, lakini hakuna kazi yote wanayoifanya kwenye mji wa Tunduma. Tunasema kwamba kama tungeweza kukusanya fedha hizo kwenye mji wa Tunduma, kila mtaa ungekuwa na lami kwenye mji wa Tunduma na kila nyumba ingeweza kuwa na maji katika mji wa Tunduma, kwa sababu hizo fedha ni nyingi. Bilioni 16 kwenye mji mdogo kama huu wa Tunduma ni kwamba kila maeneo kukiwa na barabara ya lami na wananchi wangepata huduma bora na nzuri kabisa za wananchi katika maeneo yetu ya mji wa Tunduma. Lakini kwa sababu hawako kwa ajili ya wananchi, wao kwa ajili ya matumbo yao, na hiki ndicho ambacho kinatokea kwenye mji wetu wa Tunduma. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanaonyesha ufisadi mkubwa kwenye mji wa Tunduma. Ukienda leo kama Chipaka pale, Chipaka wamejenga stendi sasa hivi, wameenda kuangua maeneo ya makaburi ya watu, wanakwenda kujenga eneo la stendi ya mabasi yanakwenda Sumbawanga, lakini na mabasi ambayo yanaweza kuwa yanarudia pale. Leo hii ukienda pale wamejenga choo chenye matundu mawili ambacho wamewezeka bati mbili tu, bati mbili na kipande. Leo wametumia milioni 25 katika ujenzi ule. Ni ufisadi wa hali ya juu, lakini nategemea kabisa kwamba CAG na viongozi mbalimbali ambao watapita pale wataenda kuona wizi mkubwa uliofanyika katika maeneo yale. Lakini pia umeona kuna soko la machinga kwenye mji wa Tunduma. Walitegemea kujenga soko la machinga. Madiwani waliondoka hapa, madiwani wote wa mji wa Tunduma walienda kujifunza kule Dodoma baada ya kuona ile soko kubwa zuri kabisa la machinga pale Dodoma mjini, wakaenda kujifunza kule. Baada ya kwenda kujifunza, wakaja kwenye kikao cha halmashauri wakapresent ile ramani kwa wananchi kwamba wanataka kujenga ramani kama ile.
Lakini ukienda pale zimepotea milioni karibuni 500, hakuna kilichoendelea. Sana sana kilichofanyika pale, wamejenga baa na kujenga mabanda, utafikiri mabanda ya Said Sultani aliyekuwa anaondoka Zanzibar. Hakuna kinachoendelea pale, lakini watu wako kimya na hakuna mtu anayezungumza kwa sababu wamebaki peke yao, na wao wenyewe kazi yao ni kuendelea kujilinda linda kama ambavyo wanafanya. Kwa hiyo kuna ufisadi mwingi sana ambao umetokea kwenye mji wa Tunduma ambao kwa kweli tungekuwepo sisi ambao tuko safi tunajipendekeza kwa wananchi na tunajua namna ya kuwatumikia wananchi, nafikiri mji huu wa Tunduma sasa hivi ingeonyesha kwamba ni kweli hili ndio lango kuu la SADC katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini hali iliyopo sasa hivi, hali ni mbaya, uchafu ni mwingi, kila kitu kinakwenda ovyo ovyo kwa sababu madiwani walioko hapa pamoja na mbunge wao hawafanyi kazi inavyotakiwa.